Asili yangu mpaka kuwa msanii ni kistori kidogo kirefu, kwa sababu mimi nimezaliwa Morogoro, nimekulia kule, nimesoma kule, kila kitu nimefanya kule. Ya, kwa hiyo mpaka mimi kuwa msanii nilikuwa napenda kuimba toka niko mtoto. Toka niko darasa la 3 nadhani nilikuwa naimba imba shuleni. Mpaka nimefika sekondari nimemaliza, nikakutana na mkubwa pia kule kule Morogoro, Mkubwa Fella, alikuja na TMK Chege na Temba. Kwa hiyo nilikuwa msanii kati miongoni mwa wasanii ambao wafungua show. Mimi nilikuwepo nikafungua show pale, afu akapanda TMK. Walipomaliza TMK nikamtafuta mkubwa, nikamwelekeza pale, mimi ndo kijana ambaye niliimba hapa mwanzo. Akasema fresh, hebu imba tena nikusikie. Nikaimba pia, nikaimba nyimbo nyingi sana, akaniimbisha, akasema uko vizuri. Unafanya kitu gani saizi huko? Nikamwambia mimi bado nasoma. Akaniambia basi sawa, ukimaliza kusoma tutawasiliana. Mimi naondoka Dar. Akaniachia namba zake pale, nikajua haya ndo tumepeana imani tu. Siwezi tena kumuona au akapokea simu yangu. Nikabaki nikamaliza shule, nikamcheki. Kumcheki kapokea simu yangu mzee wa watu. Nikamwelekeza, nikamkumbusha, akasema basi sawa. Kwa hiyo tunafanyeje? Nikamwambia mimi nakusikiliza mkubwa. Nataka kuja hata leo enda. Akasema basi sawa. Nitakupigia simu nikwambie tunafanyeje. Nikakaa kama siku tatu nikaona kimya simu ili, nikampigia tena mimi. Akapokea, akaniambia basi sawa nakutumia nauli. Kweli alinitumia nauli, nilikuja kwa sababu Dar es Salaam nilikuwa nakuja mara nyingi, lakini nilikuwa nikija nakuja kwa ndugu zangu tufanye mambo mengine. Kwa hiyo safari hii sana nilikuwa nakuja kikazi zaidi. Sikuwa nakuja kwa ndugu, nilikuwa nakuja kwa ajili ya muziki. Nikaja nikaonana naye, nikaona naishi kwake kule Kilungule Mbagala. Nimekaa kule, nikaona natoka na kuja Temeke, ndio kituo cha mkubwa naye kilipokuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nakuja pale nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Mwisho wa siku nikapelekwa kwa Maneke. Nikafanyaga nyimbo kwa Maneke moja, nikafanya hadi video. Lakini kipindi nafanya process ya kutoa ile nyimbo yangu sasa, ndio kikatokea kitu Yamoto. Kwa hiyo ile project yangu kwa kapuni tena katoka Yamoto. Yamoto nyimbo moja ikashika, tukafanya zingine ndio zikashika tena kwa Yamoto. Kwa hiyo haikuwepo tena ile project ya kutoa mtu mmoja mmoja. Toka zamani alikuwa anaishi na mimi kama mwanae anayempenda sana. Nilikuwa naishi naye vizuri kwa sababu hata kipindi nilikuwa nikitoka Mbagala na kuja mazoezini pale, mazoezi ilikuwa saa 10 mpaka saa 12, mkimaliza kila mtu anarudi kwao. Lakini mimi nilikuwa nakuja na gari yake ananibeba, na nikimaliza mazoezi hata akiwa yuko pale ofisini, akiwa kwenye mishe zake, akirudi ananipitia pale ofisini, tunarudi wote kule. Kwa hiyo alikuwa ananipenda na mpaka kesho bado naishi safi tu, ananipenda.
Okay.
Yeah.
Na umesema ulipomaliza shule ndo ukaja sasa.
Yeah, nikaja huko kwa ajili ya muziki.
Elimu yako iliishia ngapi?
Form 4.
Kwa mfano ukutaka kuendelea, matokeo yalikuwa mazuri, mabaya?
Matokeo yalikuwa mazuri sana, nilipata 4. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sababu mimi napenda muziki sana, nikaona ngoja nifanye muziki kwanza. Nikifanikiwa kwenye muziki vizuri, naweza nikarudi tena kusoma. Kweli nimepata chance, nimejulikana, nishazunguka sana manchi kibao, mashow mengi. Lakini bado sijapata kile ambacho nakiona. Hiki sasa nimepata, natakiwa sasa ni utenge muda kwa ajili ya kusoma vitu vingine. Nasoma sana lakini nasoma muziki sana, sio elimu nyingine. Kwa hiyo bado nikiona hiki ndo nilikuwa nakitafuta nimeshakipata, nitarudi tena kusoma. Mimi naamini Yamoto ndio imenifanya mimi Beka nionekane Beka. Kwa sababu bila Yamoto sidhani hata kama nilikuwa na project zangu, sijajua labda zingeweza kunifikisha hapa nilipofika au labda ingekuwa vipi. Lakini kupitia Yamoto imenifikisha hapa nilipo, kwa sababu Yamoto ndio ilinifanya mimi nijulikane, watu wamenijua kupitia Yamoto. Hata huko niko safiri pia kwa ajili ya Yamoto. Isingekuwa Yamoto nadhani sidhani kama ningeenda. Kwa hiyo Yamoto ina nafasi yake kwangu, ina mchango mkubwa sana kwangu. Mwanzo tunavyoanza haikutubana. Mwanzo tunavyoanza tulikubaliana na uongozi kwamba tufanye kazi kwa ajili ya kuimarisha Yamoto, isimame iwe Yamoto kama Yamoto. Ukitaja Yamoto kila mtu anajua. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa muda kama miaka 4 hivi 3 kwa ajili ya Yamoto. Lakini kipindi tunafanya kazi Yamoto, kuna watu mashabiki wa Yamoto hao walikuwa, kwa sababu kwenye Yamoto kuna mtu tulimkuta sisi ambaye kashajulikana. Aslay alituboost sisi tukaboostiana, tumeenda, lakini watu walikuwa wanamjua uwezo wake Aslay. Sisi wengine walikuwa wafahamu kwa sababu wametuona, wametujua kupitia Yamoto. Kwa hiyo walikuwa wakituona tukiimba vipande vipande vile vile tu kwenye ngoma Yamoto, unamuona Beka kaimba kipande, Malomboso kipande. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kujua kila mtu akisimama mwenyewe mwanzo mwisho atafanya nini. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaomba tunataka siku moja tumsikie Beka kaimba mwenyewe mwanzo mwisho. Aslay tayari tunamjua uwezo wake. Kwa hiyo walikuwa wanaomba sana, sisi tukaongea na uongozi, jamani, tunaomba hebu tuacheni tufanye kwanza. Lakini uongozi ulikubali, lakini ulisema kwamba kama mnataka kufanya hivyo kila mtu afanye mwenyewe. Uongozi wa mkubwa nao au Yamoto Band hauwezi kulipa pesa ya video eti na kulipia Beka video na mlipia Malomboso, usifanye. Kama unataka kufanya, mnataka kufanya fanyeni, lakini kila mtu atafute mtu ambaye atawekeza. Kama mwenyewe unaweza kujilipia video, kujifanyia promotion, fanya. Kama huwezi, tafuta mtu mwingine kama mkurugenzi wako mwingine, manager akusimamie. Lakini ukirudi kwenye project Yamoto, mimi mkubwa nitatoa pesa. Yaani uongozi wa Yamoto tutatoa pesa, tutashoot, tutafanya promotion kila, lakini kutoa pesa kwa kila mtu siwezi. Kwa alisema hivyo, ndio maana kama una Aslay katoa ngoma alikuwa na mtu yupo tayari ashampata na anamboost. Sio mkubwa mkubwa, lakini ana support kwenye kazi hizo.
Kwa alipata mtu. Wengine tulikuwa bado tunachelewa, tulikuwa hatuna watu. Kwa sababu muziki huu umekuwa pesa siku hizi, kila kitu unachofanya lazima pesa. Kwa hiyo ilikuwa ukikurupuka unatoa ngoma hata kama itakuwa kali itafeli. Kwa lazima upate mtu atakusaidia. Kwa hiyo mimi sisi tulikuwa tumechelewa, tulikuwa bado. Mimi nimepata mtu saizi, nimepata kama mkurugenzi wangu ananisimamia anaitwa Siraji Isa, na meneja pia anaitwa John Sambila, ndo ananisimamia kwenye kazi zangu mwenyewe. Ndio nikasema sasa wakati umefika nafanya ngoma. Nikapeleka hiyo hapo ngoma ya kwanza kabisa na uongozi wangu tofauti. Lakini kirudi kwenye Yamoto, hawa viongozi wangu hawahusiki. Anabaki kusimama Mkubwa Fella, Chambuso na watu wengine wakina Tale na ndo kama hivyo. Yaani kwenye show yangu ikitokea show natakiwa mimi kama mimi, Mkubwa Fella hahusiki.
Ni hii au
Yaani uongozi wangu wa Yamoto hahusiki hata kidogo. Hao ambao wananisimamia mimi ndo wanahusika. Wanaongea wao kuhusu bei ya show, kila kitu wao. Lakini ikitokea show ya Yamoto, hawa pia viongozi wangu mimi hawahusiki. Mkubwa ujue yani yupo kiroho safi, yani hana tatizo na sisi au hana tatizo na msanii yoyote wa Yamoto wala Yamoto wenyewe. Kwenye hizi harakati zetu tunazofanya za muziki, kila mtu anafanya mwenyewe. Yeye pia anatusupport. Na tena kwa nguvu zote. Ikitokea kama hivi, kwa hiyo naamini hata kama nitakuwa na kitu kinamhitaji mkubwa kumshirikisha, nitamshirikisha. Bado vipo vingine ninavyovifanya lakini bado namshirikisha yeye. Hapa nishaanza kupata show, lakini show watu wanampigia yeye simu. Wanampigia na nipigia mimi. Kwa hiyo mimi ndo na jukumu, kwa sababu huyo mkurugenzi wangu mpya hawamjui au meneja wangu mpya ndo bado wanatakiwa watangazike, wajulikane zaidi. Kwa hiyo anipigia mimi ndo nakuwa na amri sasa, nasema hiyo siitaki show hiyo. Au naitaka na yeye hana tatizo, ni fresh tu. Mimi ndo msanii wa Yamoto, nipo kwenye Yamoto. Kwa hiyo mimi nikiongea kwamba Yamoto imevunjika, linatakiwa hilo swala ndo watu walizingatie. Kama anaongea mtu mwingine pembeni, linakuwa halina ukweli ndani yake, kwa sababu mimi naamini Yamoto haijavunjika kwa sababu sisi ndo tulikubaliana. Kinachofanya wajue Yamoto imevunjika kwa sababu umeona Seka katoa ngoma, mimi nimetoa ngoma na wengine wanasikilizia na watatoa ngoma. Kwa hiyo naamini Yamoto hapo hamna tena. Kwa sababu watu wanafanya project zao wenyewe. Sasa Yamoto itarudi vipi? Yamoto ipo, ikifikia hatua sasa leo nataka tutoe ngoma, kwa sababu sio sisi wa kwanza kufanya hivyo. Tumeona weusi wale pale wanatoa ngoma moja moja, Niki mara Joe, alafu wanakuja wanatoa ngoma ya kundi na wanaenda muziki. Mtu akitaka show ya Niki anaenda Niki peke yake. Akitaka ya Joe anaenda Joe peke yake, au akitaka ya weusi wote wanaenda wote. Kwa hata sisi tumetengeneza mazingira kwanza tunaikuza Yamoto. Unajua Yamoto inakuwa kubwa zaidi. Unajua kwenye Yamoto wenyewe wana ngoma nyingi zimehit kubwa. Kwa hiyo mtu akitaka show Yamoto kwanza wana ngoma zenyewe, alafu ndani ya Yamoto kuna wasanii pia wana ngoma zao wamezifanya nazo zimehit zinashika. Kwa hiyo mtu akitaka show Yamoto anatakiwa ajipange vizuri, tofauti na zamani, aweke hela nzuri, tutafanya. Akitaka show ya kwangu pia tuna makubaliano yetu. Ugumu nimeupata kidogo lakini sio sana, lakini ugumu nahisi nilitengenezewa toka zamani kipindi kwa Yamoto. Kwa sababu na sio mimi, nadhani kila msanii wa Yamoto. Unajua Yamoto kipindi tunafanya sisi Yamoto zamani, tulikuwa kila kitu tunafanyiwa. Unajua kufanyiwa? Si kazi yetu, tunakuwa tunaenda tu studio tunarekodi ngoma, mkubwa anaisikia hiyo inafaa tunaipeleka. Kwa hiyo kila kitu anafanya yeye, yani interview hivi kuomba naomba yeye, mara nini. Si tunaenda tu, kwa mfano kama nakuja hivi nakutana na wewe hapa, unanioje nimaliza, lakini kila kitu kafanya Fella. Tunaenda sio yani kokote kule. Kwa hiyo imeniletea ugumu saizi kwa sababu ndo yani saizi kila mtu anatakiwa nikutane naye mwenyewe. Nikimpigia simu kwa sababu yeye mkurugenzi wangu mimi anakuwa yeye sio mzoefu sana kwenye mambo ya yeye ni mwekezaji. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nijitoe sana na meneja wangu ambaye huyo nani John Sambila, kwa sababu yeye naye ni mtu wa industry ya muziki, anafahamu mambo mengi. Kwa hiyo vitu vingi nafuatilia yeye na mimi mwenyewe. Kwa hiyo inaniwia ugumu nikikutana na watu mara nyingi inakuwa kama ndo mpya. Nikionana na mtangazaji wote mpya, afu pia hata pia nalaumiwa mara nyingi. Nyie madogo naye mlikuwa mna zamani, yani mlikuwa mpo watu kujifungia sana nyie. Yaani muonekani wala nini. Kwa hiyo kimeniwia ugumu kwa sababu kila nikionana na mtu naanza upya, afu kimenipa ugumu na kinaendelea kunipa ugumu, lakini naamini kitaisha, nitakuwa kama watu wengine, nitazoeana nao tu, ma DJ, ma presenter na watu wengine wengi ambao wanasupport muziki. Kikubwa zaidi mimi yani ninachohitaji zaidi ni support tu, watu wadau wa muziki, mashabiki, hata ma presenter, ma DJ, yani wanisupport kwenye hizi kazi zangu, kama walivyokuwa na support ngoma za Yamoto au wana support ngoma za watu wengine, kwa na mimi wanisupport. Yani hicho ndo kitu ambacho nakiomba sana, wanisupport, waendelee kunitia moyo, lakini vitu vingine vyote na mimi mwenyewe nitafanya, nitamaliza. Yani najiamini kwenye hiki ninachokifanya na naamini siwezi kuwaangusha, nitafanya vitu vikubwa sana vya ajabu tena. Naomba ni support yao, mashabiki wani support, wanitie nguvu ili niweze kufika sehemu fulani, kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa mimi kabisa. Enoch Bella ndo alikuwa anani surprise kwa sababu sio mimi tu, hata watu mashabiki wetu. Unajua si Yamoto tuko wanne, lakini tulikuwa tukienda kuimba sehemu, yeye mtaimba sana, yani wewe utaimba kama chiliku kama nini, lakini akija yule mwanangu akitia ule msauti wake kidogo tu kabeba kijiji. Yani chote chake. Kwa hiyo yule alikuwa nampenda na mpaka naendelea kumpenda, na naamini kabisa hata akija kufanya kitu watu watashika midomo.
Tufanye kitu cha ajabu. Kwa nyumba zile zimeisha kabisa. Nyumba zote zimeisha na ziko sehemu moja, lakini kulikuwa umeme uko mbali. Na kila mtu kakabidhiwa nyumba yake. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ndani havijaisha. Huwezi kuingia mtu kukaa na ukaanza kuishi bado. Kwa akasema hayo mambo mengine yalobaki kila mmoja amalizie mwenyewe. Atajua hela anatoa wapi, anafanyaje, kama ni hela za show za nini amalizie, kwa sababu mwanzo zile nyumba zinavyojengwa tumejengewa, si tulikubaliana kwamba pesa yetu inayopatikana mkubwa wewe tujengee, yani si tunatupa tu pesa ya labda ya matumizi madogo madogo, lakini pesa nyingine yote peleka kule. Kwa hiyo nyumba kila mtu kapewa nyumba yake, na kila mtu atajua mwenyewe akakae, apangishe, auze, afanyeje, hilo jukumu lake. Lakini nyumba kila mtu mwenyewe kapewa. Na mimi siishi kwenye nyumba yangu, mimi naishi Tabata, nyumba nimepanga. Kule bado, na hata siwezi kuishi, nitamalizia nyumba lakini siwezi kuishi kule.
Kwa nini?
Mbali sana, kwa sababu nyumba ziko Mbagala Kisewe kule. Chobi sana. Alafu maisha ya muziki haya, unajua inategemea, inakubidi msanii ukae karibu na mjini, kwa sababu hivi vyombo vyenyewe vya habari, ma radio station, manini yote yako mjini mjini. Hayako Machaka. Kwa hiyo kule inaniwa vigumu kule, nikipigiwa simu labda natakiwa interview mjini huko nachelewa. Alafu kuna muda mwingine naweza kawa nikaona kwa nini nisiendi tu. Naweza kazuga chochote kwa kuwa ule umbali. Bali kwa kule mimi nyumba ni ya kwangu, nitajua mimi. Na wakati za kuimalizia kwa nitajua kama niuze, niipangishe. Kama nikiuza nitafute nyumba mjini au nipangishe niwe nafanya mambo mengine, kwa sababu yote hiyo akili yangu sasa. Yamoto tuna nyimbo nyingi sana ziko tu studio, afu tunazali hata tukisafiri ligi nje tunapata bahati ya kurekodi. Tumeenda huku Finland tumerekodi nyimbo kule na wazungu fulani. Ipo tumefanya nyimbo nyingi tu hapa hapa nje, lakini hatujajua bado inatoka ipi. Ikifikia siku mkubwa akasema jamaa sasa tunataka tutoe nyimbo ya Yamoto, tutajua sasa ni nyimbo gani inatoka, lakini project zipo nyingi, kila kitu kipo.